Barua ya mjumbe. Baba, hiyo ya kijani kaka.
Hiyo ya kijani hiyo.
Huu golden ndanifu kaka. Na ndio maana naomba escort ya polisi ndugu zangu, naenda kukabwa mimi mtaani huko. Na unaiona hii jezi nyeusi hii?
Tunakuja nyeusi sasa.
Sasa unaiona hii jezi nyeusi hii? Kama kuna mwanamke alikuwa anakusumbua mtaani, kila ukimtongoza hataki, kila ukimtongoza hataki.
Vaa jezi nyeusi.
Leo tinga. Mwenye jamani baby, nilikuwa nakutania. Lazima akubali. Kaka, kaka.
Jezi nyeusi hiyo.
Nyeusi hiyo. Alafu
Na kama hii, na kama wako walikuwa wanakusumbua vile vile hiyo nyeusi.
ya hii nyeusi, yani hii hata kama mama mkwe alikuwa anakusumbua sumbua hakutaki, anakwambia si umezeka, si umefanyaje, wewe mvalie nyeusi. Ukiona pale baba mkwe karibu, unaweza kushangaa hata mama mkwe akakupenda kala kuku na mayai yake. Kaka, la hiyo. Wewe golden ndanifu rafiki yangu, ndio maana ninaomba escort.
Bwana, hiyo ya njano.
Unaiona hii hapa hii? Hii hapa hii kwa taarifa nilizokuwa nazo. Kuna jamaa alitaka kuoa kwetu Majoe kule. Lakini Yanga baada ya kuzindua ile saa 5 akamwambia bwana usiletee mahali ya hela, lete jezi. Hii hapa kaka, kaka.
Bwana ama si.
Baba golden ndanifu hivi unajua maana yani hii jezi unaona hii haina haja kupeleka pesa, haina haja kubeba ng'ombe.
Kwa mtu anapeleka mahali ya jezi hiyo.
Yani wewe peleka jezi kaka, mali tosha hii kaka.
Unamchukua mchumba kwa 45,000.
Nimekwambia unasema?
Unamchukua mchumba kwa 45,000.
Kaka 45, yani mimi nashangaa yani viongozi wa Yanga wanatupenda ujue. Hii jezi nilikuwa naongea na jamaa mmoja anaitwa Ice Cube. Unamjua Ice Cube wewe? Unamjua Ice Cube? Yule jamaa anaitwa Ice Cube yupo Marekani, kwa nimeongea naye anakuambia hii jezi kwa kwao kule milioni 2. Lakini mimi nashangaa Yanga anatuuzia 45, bei chei kaka. Yani mtoto Mudi mwenyewe anatamani kuvaa yale anatonia rangi tu kaka, yani ile miteto ile. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, tushazindua jezi za Golden Danifu, yani jezi peke yake tushamfunga tayari. Kashakula kichapo. Yani sio tukienda pale kimshangaa boy ile Tembo. Wakishangaa jezi za Golden Danifu, kaka wanakula vyuma tu kaka. Mechi ya 16 na kaka nikabidhi kombe la Golden Danifu kwa Mkapa. Mechi imeshaisha hii kaka.
Watakubali kufunga mara tano.
Kwani tulivyomdufua mara 5 mfululizo alikuwa hataki pale. Tulivyokutana kwenye mechi ya mwisho ile ya kwenye ligi kuu nilikuwa namzidi point gani? Nilikuwa namzidi point 1. Kama angekuwa bora siku ile angepata ushindi pale angenifunga, lakini mwisho wa siku kala kichapo pale mtoto muda anatoka analia pale. Sasa waandishi wa habari mimi nawatuma, kuna kazi mimi nawatuma. Jamani niwatume au niwaje?
Tuagize usitutume.
Mimi najua nyinyi siku mbili hizi mtaonana na yule muongeaji ambaye alafu nyinyi mnamkoseaga ame. Mwojini asubuhi kabla hajanywa mkangafu, nyinyi mnamwoji jioni kashakunywa rubisa. Sasa yule nitakuwa mmoji mchana au asubuhi. Sasa mimi nawaagiza.
Tumoji nini?
Kwenye mechi ya mwisho hii ya juzi juzi kwenye ligi kuu, kisingizio alichokileta anasema alizuiliwa kufanya mazoezi. Sasa hivi nimesha organize na TFF pale. Nimwambia tunaomba funguo tuwapelekee ili muda wowote atakapojisikia atakafanya mazoezi. Kwa hiyo naombeni mwambie kabisa.
Kwenye tarehe 16.
Kwenye hilo tarehe 16 maana wanasingiziaga oh tumezuiliwa kufanya mazoezi kwenye mechi ya 20.
Mnawapa na funguo.
Kwa hiyo sasa mimi nimeshaongea na bodi ya ligi na TFF pale. Nimwambia watupe funguo tuwapelekee watoto wa Modi. Kwa kwanza leo wakiamua wafanye mazoezi mpaka hiyo tarehe 16, tarehe 15 ili 16. Free, yani free pesa enda kajiachia. Yani mimi kwanza mimi sitaji hata maandalizi kwa timu ile mbovu ile. Kaka. Mimi naenda na kwanza watoto wa Mudi ni mwembe wa uani kaka, mwembe wa uani mwenyewe unajua ukitoka unatikisa tu maembe kama yote chini.
Si wa kwako?
Ile pombe ya ngomani najidibulia tu mle kaka. Kaka, hamna pombe, hamna timu mle.
Una timu wewe, umesikia booster lao?
Kaka, busu wewe umewaona wapi kaka? Wewe umeona wapi kwanza? Sasa hivi hata ukiingia kwenye mtandao wa Facebook watoto wa Mudi waone wako na ni Misri kule. Wako Misri kwa tangia mimi labda ukitaka kuona watoto wa Mudi kule Misri kule, ingia kwenye mtandao wa www.misri.com. Hapo utaona watoto wa Mudi.
Misri wanafanya nini sasa?
Misri kule anaogelea chama cha kuogelea, wanaogelea kwenye madimbwi kule. Hoja muona nani mpanzo na ule zoa zoa anaogelea kwenye madimbwi kule. Sasa nikasema umeenda Misri, wamesafiri kilomita kadhaa kwenye ndege na sio amepanda kimbinyiko wale. Wameenda na ndege, mna uhakika wamepanda ndege wale? Hawajaenda na kimbinyiko kweli wale. Ndege. Sasa sikilizeni, wala watoto wa Mudi nyinyi kama ameenda na ndege kweli, wasubirieni siku ya kurudi, wasubirieni kwa pale Magufuli bus terminal kwenye vimbinyiko. Mnaweza kukuta narudi na kimbinyiko pale. Hawana hela kaka. Kwa sababu angalia mimi nimekuta nimeshambulia yule shoga yake naye kila anakula kichapo Rwanda kule. Shoga yake yule mfunga madishi na anachezea kichapo Rwanda kule. Haya. Yaani wale pipa na mfuniko shamba la bwana mmoja wale.
Yuko Ibenge pale ujue.
Ni bange wapi angalia anapokula kichapo kule anawaambia wanadufua Rwanda kule. Hatari. Sasa wale wote wale mimi ndo nataka. Alafu sasa yani bodi ya ligi jamani, mimi nawalaumu kitu kimoja ujue.
Una ujumbe gani sasa kwa Azam?
Mimi nitaka nikutane na ile funga madishi, maana ile funga madishi nilikuwa na mnalo mimi lile.
Ulidufue.
Nilidufue kwa sababu yule nani yule Ibenge yule. Ni wa kisasi naye alinifungaga kwenye nini? Kwenye ligi ya mabingwa kama mnakumbuka kwa Mkapa pale. Alinifunga mechi ya kwanza kanifunga mechi ya pili. Sasa lile nilikuwa na mnalo no street not surrender. Nataka nikutane naye kwa Mkapa nilidufue pale. Lakini mwisho wa siku lile funga madishi wamelipeperusha limekimbia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakwenda no street not surrender na wala funga madishi. Alafu toto la Mudi nilikuwa nakurudi nilikuwa nakucheza na mume wake nani Singida kule. Mwisho wa siku amelipeperusha toto la Mudi. Lakini sasa unaambiwa kakimbia huko kadondokea huko, yani alikokimbia ndo balaa tupu yani. Yani mtoto wa Mudi. Ah kaka.
Kwa shukrani.